Kutokana na visa vingi vya mauaji viungani mwa jiji la Nairobi, kamishna wa polisi Mathew Iteere alipasua mbarika hii leo na kusema kuwa tayari idara ya polisi imebuni kikosi maalum cha kukabiliana na majambazi walio na mazoea ya kuwateka nyara wa Kenya, hususan nyakati za usiku.
We are strategizing both the regular police and the administration police within Nairobi area in order to see to it that that type of crime is eradicated.
Akizungumzia masuala ya uhalifu, Iteere alisema kuwa visa vya uhalifu vimepungua kwa asilimia kubwa kote nchini ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo wahalifu walikuwa wamekita mizizi.
We are finding that organized gangs, the crooks, are going, wearying people, waiting for people as they are waiting for their gates to be opened. That's a new wave of crime.
In this third wave, what we say is done is done and is not reversed.
Iteere aidha alisema kuwa licha ya idara yake kupunguza vizuizi barabarani, sehemu 34 kote nchini zitazidi kuzingatia zoezi hilo kwa lengo la kudumisha amani. Mkoa wa Bonde la Ufa utasalia na vizuizi vitano, Nyanza 2, mkoa wa Magharibi 4, mkoa wa Kati 3, Pwani 6, mkoa wa Mashariki 4, Kaskazini Mashariki 4 na Nairobi 5. Huku hayo yakijiri, majambazi wasiojulikana walimpiga risasi na kumuua papo hapo dereva wa mbunge wa Kikuyu Lewis Nguyai huko Kikuyu katika maeneo ya Kamutoine. Inadaiwa kuwa mlinzi wa mbunge huyo alikabiliana na majambazi hao waliokuwa wakiwafuatilia risasi vikali kabla ya dereva kuuawa. Haijabainika wazi iwapo aliyekuwa akilengwa ni mbunge wa eneo hilo ama ilikuwa kisa cha wizi wa kawaida. Mohamed Ali, KTN Leo.